ثم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه، الذي كان يدعو الله عز وجل قائلا: اللهم إني أسألك علما نافعا وقلبا خاشعا. وكان يستعيذ بالله عز وجل قائلا: وأعوذ بك من العلم لا ينفع ومن القلب لا يخشى. أشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا مصطفى محمد كامل النور المرفوع ذكره في التوراة والإنجيل وكذلك في الزبور، المزمل بالفضيلة والمدثر بالطهر والعفاف والمبرأ من الشرور، إذا تكلم وسامعوه وإذا عمل قلده تابعوه بالإخلاص وليس من أجل الظهور. هو محمد صلى الله عليه وسلم الذين قال فعل. وبعد، ndugu zanguni katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa bwana wa viumbe Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Muda kweli umeenda na nitakuwa mfupi sana katika kuzungumza. Moja kwa moja tuingie katika maudhui ili kila mmoja aweze kupata kile ambacho amedhamiria kumwambia Mola wake. Tuseme inshallah. Ndugu zangu katika iman, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yahmi abdahu almu'mina kama yahmi ahadukum maridhahu ta'ama wa sharaba, hakika Allah anamlinda mja wake muumini kama vile mmoja wenu anavyomlinda mgonjwa wake kwa maji na chakula. Allah subhanahu wa ta'ala ni ngao ya waumini. Allah anayasimamia maisha ya waumini. Allah anawalinda waumini wa Kiislamu, wale ambao innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah anawalinda wale ambao hakika Waislamu wa kweli ni wale ambao pindi anapotajwa Allah nyoyo zao zinajaa hofu, zinaogopa. Yani yule ambaye akisikia Allah anatajwa moyo wake unaogopa. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na pindi wanaposomewa aya zake Allah, yani Qur'ani, zinawazidishia imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na hawa wanamtegemea Allah peke yake. Kwa hiyo hawa wanaomtegemea Allah, ambao akitajwa Allah nyoyo zao zinajaa hofu, kadhalika wakisikia Qur'ani ikisomwa imani inaongezeka. Mtume anasema inna Allaha yahmi abdahu almu'mina, hakika Allah humlinda mja wake muumini, kama yahmi ahadukum maridhahu ta'ama wa sharaba, kama anavyomlinda mmoja wenu mgonjwa wake kwa chakula na maji. Tazameni kwa wale ambao makazi yao hivi sasa yamekuwa mahospitalini. Kuna watu hawaishi majumbani kwao, kuna watu hivi sasa wameshahama, wanalala mahospitalini wakiuguza. Hebu waulizeni, hivi nyinyi mnawalindaje wagonjwa wenu? Atakwambia mgonjwa mletee chakula wakati hajakuambia kwamba anahitaji kula, na hujui kwamba ana njaa au ameshashiba, lakini inabidi umbembeleze au ufanye mbinu ambayo itakomwezesha yeye kuweza kula, kwa sababu hujui, haongei, yuko taaban, maututi, lakini inabidi ale, inabidi anywe.
Mgonjwa analindwa kwa maji na chakula, na anayemlinda mgonjwa yuko pale, hajui ni muda gani mgonjwa huyu atatoweka. Ndivyo Allah anavyomlinda mja wake. Lakini ndugu zangu ni katika imani ni wale ambao tulivyosema ndani ya Qur'ani, kama alivyosema Allah, wakisomewa aya za Qur'ani zinawazidishia imani. Hapa ndio nafasi tupo, lianna al-iman yazidu wa yankus. Iman, al-iman yazidu wa yankus, imani hupungua na imani huongezeka. Sote ni Waislamu inshallah, lakini tukae tukijua kwamba imani ya mwanadamu ya kumwamini Mola wake, ya kuamini malaika, kuamini kiyama kwamba kipo na kitasimama, kuamini vitabu vya Allah, kuamini qadari katika kheri na shari, wallahi inapungua, imani inaongezeka vile vile. Al-iman yazidu bil amali salihat wa yanqus bil maasi wa dhunub. Imani huongezeka kwa matendo mema na imani hupungua kwa madhambi na maasi. Ikiwa utafanya matendo mema, wallahi imani yako itaongezeka, na ikiwa utafanya matendo machafu, imani yako lazima itapungua. Na imani sisi hatuwezi kujua kwamba wewe uliyekaa hapa imani yako imepungua kwa kiasi gani au imeongezeka kwa kiasi gani, hatujui, ila Allah peke yake ndiye anayejua. Na ndio maana akasema la tuzakuhu anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msijitukuze kwa ucha Mungu, msijitambe sana nyinyi ni wacha Mungu, bali Allah ndo anajua miongoni mwenu nani mcha Mungu. Allah ndo anajua nani mcha Mungu, nani mwenye imani. Lakini imani ipo katika mioyo yetu, lakini inazidiana. Imani inazidiana. Nataka tujue kitu kimoja, na hili ni swali ambalo ningependa niwaulize. Nani aliyeumba viumbe vyote vinavyoonekana na visivyoonekana? Ni nani huyo? Naomba mnijibu kwa sauti. Nani aliyeumba mbingu na ardhi, vilivyomo mbinguni na viliyoko ardhini? Nani? Allah. Nani aliyejalia usiku kuwa ndiyo mapumziko kwa waja? Nani? Nani aliyejalia mchana kuwa ndiyo nafasi ya kutafutia maisha? Nani anayetoa riziki ya waja wake waweze kutumia? Nani ambaye analinda maisha ya waja wake yasidhurike vyovyote vile? Allah. Hivi kweli unaamini kwamba Allah ndiye aliyefanya vyote hivi na vinginevyo? Na kama unaamini, kwa nini unamshirikisha Mola wako? Kama unaamini, kwa nini unamshirikisha Mola wako? Kama kweli unaamini Allah ndiye aliyeumba mbingu saba akaisimamisha pasina nguzo, kama unaamini Allah ndiye kaitandaza ardhi bila kujua ni materio gani ambayo ametumia kutengeneza ardhi, kama unajua Allah ndiye ambaye jaala naumakum subata, ndiye kajalia usingizi kwenu ni mapumziko, starehe. Na kama unajua Allah ndiye kajalia nahara maasha, kwamba jua mwangaza ndio wa kutafutia maisha. Kama unajua Allah ndiye anayetoa riziki, kama unajua Allah ndiye anayesimamia maisha ya waja, kwa nini unamkufuru yeye? Kwa nini unamkufuru Mola wako aliyekuumba, anayekulinda usidhurike, imma kwa maradhi, imma kwa ajali, imma kwa kurogwa, imma kwa vyovyote vile? Dhiki ya maisha, kukosa imani, kumsahau Allah, kuipakata dunia, ndivyo vitu vinavyokufanya mkufuru Mola wako. Lakini kaa ukijua dunia hii tumepewa muda wa kupimiwa. Kama yuko mtu hapa amezidisha sana umri ni 70, na akienda sana 75, 80, huyu badala ya kujisaidia atasaidiwa.
Yaani kuna kule kujisaidia, unakwenda chooni, unakwenda kutoa haja kubwa, unajisaidia mwenyewe kujisafisha, si ndio? Sasa itafika hatua utakwenda kujisaidia, unataka mtu aje akusaidie kukusafisha. Kwa nini? Kwa sababu umri umekwenda, tumepewa umri wa kupimiwa. Hakuna atakayetimiza miaka 120 na akawa salama. Tazameni baadhi yetu, kuna watu hapa miaka 60 miguu haiwezi. Tumelainika, tumechoka, tumevunjwa vunjwa na Allah. Ili kukuambia tu kwamba yuko yule anayesimamia maisha yako, na muda si mrefu utaondoka kwenye maisha haya na utapelekwa katika maisha mengine. Ndugu zangu katika imani, kama ni maradhi tusimkufuru Allah, kama ni njaa tusimkufuru Allah, kama ni dhiki, kama ni kukosa ndoa, kama ni kukosa pa kulala, bora tuvikose hivi, lakini tusikose radhi za Allah. Wallahi nakuambieni, hakuna jambo baya kwa mwanadamu wa Kiislamu litakalompa hasara duniani na akhera kama swala zima la kumkufuru Allah. Watu wanadhani ukishamkufuru Allah na ukafanya kile ulichokifanya ukafanikiwa ndio umefanikiwa. Hapana, kuna kumkufuru Allah ambako ni madhambi makubwa ambayo hayasameheki siku ya Kiyama. Lakini kama umemkufuru Allah na bado pumzi inaendelea, tubia, rudi katubie na uache njia zote ambazo Mola wako amezikataza. Leo nikujuze kitu. Kuna kumkufuru Allah kwa kujua na kuna kumkufuru Allah kwa kutokujua. Yaani kuna kumkufuru Allah kwa kujua, unajua kwamba jambo fulani ni makosa na Allah hataki, wewe ukalifanya. Kuna kumkufuru Allah kwa kutokujua, una dhiki, una ilmu, una matatizo, unakwenda kutafuta msaada, yule uliyemwendea anakuhusisha katika ushirikina. Lazima utapata madhambi ya kukufuru kwa sababu umefanya vile vile. Lakini ushajua kwamba kuna kumkufuru Allah na kule kumkufuru Allah ni kosa kubwa, na ukawekewa mipaka na vitengo maalum, kwamba kuna vitengo fulani, kazi ya vitengo vile ni kufuru. Mfano, hakuna Waislamu hapa wanaotoka katika mji huu wa Msambweni wanakwenda Mavueni wakiwa na jalbabi zao, wanakwenda kanisani na wanakwenda kuombewa na mchungaji. Wako hawako? Hujui kwamba kuombewa na mchungaji ni makosa katika Uislamu? Kwa sababu unapokwenda kanisani ukaombee na mchungaji, maana yake umeamini Allah hana uwezo wa kukunusuru, Allah hana uwezo wa kukuponya, Allah hana uwezo wa kufanya chochote, ila yule Mungu anayeabudiwa na mchungaji ndiye mwenye uwezo. Hiyo ni kufuru, ni kufuru. Na katika kufuru kuna kufrun akbar wa kufrun asghar. Kuna kufuru ndogo na kufuru kubwa. Kuna kufuru ndogo ambayo mwanadamu ukifanya kufuru hiyo haijakutoa katika Uislamu, bado ni Muislamu. Lakini ili usamehewe na Allah lazima ulete taubatan nasuha. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Taubatan nasuha ni toba ambayo ina masharti matatu. Jambo la kwanza, jutia kwa kitendo cha kufanya kufuru hiyo. Umefanya yale makosa, umeshafanya yale madhambi, umekosea. Baada ya kukosea kwa madhambi yale uliyofanya, ukajutia, mimi bwana, nafsi yangu nimekosea, nafsi yangu nimekosea, ukajutia. Baada ya kujutia kwa ulichokifanya, ukadhamiria kutokurudia tena. Nimefanya kosa ya kufanya madhambi, nimefanya kosa ya kumkufuru Allah, nimefanya kosa ya kadha wa kadha, ukadhamiria kutorudia tena kufanya madhambi yale, kisha ukamuomba Allah msamaha, ya Rabbi, nisamehe kwa dhambi fulani niliyoifanya, nimekukufuru, nimefanya madhambi, nimezini, nimeiba, nimedhulumu, nimetukana, nimenyanyasa, wallahi nakuomba nisamehe Mola wangu. Yani kwanza usikitike, pili udhamirie kutorudia tena, tatu uombe msamaha. Lakini ili utajuaje kama tauba yako ni ya kweli?
Na imekubalika ni pale ambapo unapoomba tauba, unaomba msamaha kwa Allah kwa kufuata yale masharti, alafu baadaye ukajikuta upo kwenye yale madhambi tena, maana yake ile dhamira yako ya kudhamiria kutorudia ilikuwa si ya haki. Yaani ulisema tu ili mradi, ndio maana umefanya madhambi leo ukaomba msamaha, kesho ukarudia tena. Yaani ujewa na yakini kwenye moyo wako. Na kuna kufuru kubwa ambayo hii inamtoa mtu katika Uislamu. Ukifanya kufuru kubwa inakutoa katika Uislamu. Moja miongoni mwa kufuru kubwa ambazo zinamtoa mtu katika Uislamu ni kwenda kanisani, unamwambia mchungaji, mimi nakuamini wewe, namuamini Mungu wako, naomba uniombee. Mchungaji akaweka mkono kichwani, yabashikira babu si shamba la mananasi, pa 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 pa, kwa jina la Yesu umepona, nenda. Utakuja kutoa ushuhuda baada ya wiki mbili. Kitendo cha kumwamini Yesu na kuwekewa mkono na mchungaji, mchungaji mwenyewe toka ameumbwa hajawahi kuoga janaba. Hebu niambie, wapi wameoga janaba wachungaji? Hawajui utaratibu wa kuoga janaba, wanajua Uislamu peke yake. Wale wanajimwagia maji tu. Janaba ina utaratibu wake, uongo kweli? Haya ndio unakwenda kuombewa na lijamaa, hata toka limezaliwa, limebalehe, limeoa na watoto, sasa hivi lishakuwa libabu, halijawahi kuoga janaba. Ndio nakutia mkono kichwani, hebu shika babu, si shamba la mananasi kwa jina la Yesu. Eti shamba la mananasi. La ilaha Muhammadun. Sasa ikiwa utafanya hivyo, wewe umekufuru na umetoka kwenye Uislamu. Na kufuru ndogo ndogo ni hizi, unakwenda kwa mganga wa kienyeji, unamwambia mganga, bana, mimi nina matatizo yangu. Mganga anakuambia haya, we fulani kadha wa kadha. Naamini mganga unasema kweli. Haya, niambie nitafanyaje ili niokolewe na hili. Mganga anakuambia hapana, usijali, we nenda kachukue kuku, chinja ile damu, nenda jalalani kajipake, ama nunua mbuzi uchinje, yule mbuzi kichwa kazike, ama fanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Ukaamini, ukasadiki, umefanya kufuru ndogo. Ukifa unakwenda motoni moja kwa moja. Na ukitoka huko kwa mganga, siku zako 40 swala zako hazikubaliki. Siku 40 mwenyewe zitazame zile swala zako za kuungaunga. Mara unaswali leo, kesho uswali. Ukiswali Ijumaa unasubiri Ijumaa ijayo, ukiswali Idi unasubiri Ramadhani ijayo. Hapa kuna akina Mwanajuma hapa, kuna akina Mwanaidi hapa, kuna akina Suleiman, akina Juma hapa na akina Idi. Yani wale ni Bwana Jumaa, yeye ni Ijumaa tu, kanzu safi msikitini, hajui swala tano zinaswaliwa vipi, hajui tahajjud inaswaliwa vipi. Kuna mtu hapa anasubiri tu Ramadhani ikija ndo safi kufunga, kuswali tarawih yenyewe ya mkato, akipiga 10 la mwanzo, hizo 10 zilizobaki anamwachia Mungu mwenyewe atamaliza. Sasa kwa tabia hizi, alafu swala zenyewe za mkato, na unakwenda kwa waganga, unamkufuru Allah, utafaulu? Huwezi kufaulu. Kama kweli unamtegemea Allah, ndiye anayelinda maisha yako na ndiye anayeleta riziki kwenye maisha yako, wallahi haina haja ya kumkufuru Allah. Ahasiba nnasu an yaqulu amanna wa yutraku wa hum la yuftanun, wanadhani watu kwa kusema tumeamini tutawaacha hivi hivi bila kuwajaribu. Lazima mtapata mitihani ya Allah. Yani pamoja na imani mlizo nazo za kumwamini Allah, mtapata mitihani, lazima mtajaribiwa. Hivyo unapopata mtihani, jukumu lako kwanza ni kujenga subra. Iwe maradhi, hatua ya kwanza, jenga subra katika moyo wako. Jenga subra katika moyo wako. Hiyo subra ndiyo itakayokuletea njia ya wewe kupata, yani utapata mwongozo tu. Sasa wewe ushaanza kuumwa kidogo tu, jamani, nimerogwa mie, twende kwa mganga. Mnakwenda waganga walivyokuwa wabaya, tena Allah amewaelezea wale. Allah anasema ndani ya Qur'an, hal unabbiukum ala man tanazzaluhum ash-shayatin, je, nikuambieni ni watu gani huteremkiwa na mashaitani? Tanazzalu ala kulli afakin athim, mashaitani huwateremkia wazushi wenye madhambi. Waganga wa kienyeji ni wazushi, wana madhambi mengi. Wapiga ramli wazushi, wana madhambi mengi. Tena hawa yaakuluna amwala nnasa bilbatil, wanakula mali za watu kwa batili, kwa kudanganya danganya watu.
Ndio unakwenda pale unachorea chorea vivi vitu la simu. Ukikosa subra lazima utakwenda katika njia ambayo sio salama. Kama unahitaji kufaulu, dada yangu, kaka yangu, baba yangu, mama yangu, wallahi jitahidi kwanza katika jambo lolote, jenga subra. Ukipata mtihani wowote, ukiumwa, jenga subra. Ya Rabbi, muombe Allah. Kama wewe subra huna, muombe Allah akupe subra. Subra itakusaidia. Ukisubiri sana, Allah atakuletea muongozo wa kupata tabibu sahihi na atakutibia. Ukiwa na njaa ukajenga subra, Allah lazima, Allah hamwachi mja wake na njaa. Mtume anasema hakuna kiumbe kilichoumbwa na Allah lazima yani riziki aliyokadiriwa lazima atazitumia kabla hajaenda kaburini. Kivyovyote vile lazima utatumia, yani iwe tu itachelewa kidogo tu, lakini zidi kumuomba Allah, zidisha maombi, zidisha dua, zidisha ibada, swali sana, mtegemee Allah, kila kitu kitakuwa chepesi. Ukijenga subra, watu wa tiba wanasema as-sabru huwa al-ilaj, tiba yani subra ni tiba. Yani ukijenga subra kwanza yenyewe inaanza kukutibu maradhi. Ukijenga subra inaanza kukupa faraja. Subra. Hebu tazameni Nabii Ayubu alayhi salam, miaka 18 kitandani, tena ugonjwa ambao lau wewe unaitazama upigwe angalau mguu mmoja tu, dunia nzima hii watakosa amani. Kila mmoja utamtuhumu, inawezekana usituhumu, kila mmoja utamuona hakujali. Nabii Ayubu amepata mitihani mikubwa. Tena angalia mtihani alioupata Nabii Ayubu alayhi salam. Naelezea, ukipata mitihani jenga subra, kwa sababu subra itakusaidia kwa asilimia kubwa sana. Sasa hivi hata katika Uislamu kuna matabibu washirikina mno, mtu asikudanganye, wapo. Na hawa nilikuwa na siku maalum ambayo nitakuja kuelezea, tuseme insha Allah. Na utajuaje kwamba huyu ustadh, huyu shekhe, huyu imamu ananifanyia tiba sahihi? Nitakujuzeni, tuseme insha Allah. Na kama ikichelewa kufika, tembelea mitandao ya kijamii kwenye YouTube yangu Shalba OnlineTV, nenda katazame. Kuna mada moja nimezungumza nikiwa Tiwi. Nilipozungumza ile mada jioni, asubuhi wakaita polisi watufungie mkutano. Yaani nimefichua siri wanazozifanya za kuwadhuru watu. Na mimi huwa sijali katika hilo, kwa sababu najua nimepewa jukumu na Allah nikumbushe na nifikishe ujumbe. Mimi nakumbusha, ukinichukia I don't care, sijali. Ukininyima chakula sikondi, kwa sababu yani kule kuninyima kwako chakula hakunipi joto wala baridi. Naamini huna kibali cha kunipeleka peponi wala huna kibali cha kunitia motoni. Allah peke yake ndo anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo vyovyote utakavyofanya mimi sijali. Naangalia namridhisha Allah. Allah akisharidhika inatosha. Binadamu huwezi kuwaridhisha, fanya ufanyavyo, huwezi. Kwa hiyo mimi nafanya kile ambacho najua kitamridhisha Allah, basi hakiko kuridhisha wewe, sijali, sijali, sijali. Tuseme la ilaha illa Allah. Ndugu zangu katika imani, Nabii Ayubu anapata mtihani wa kwanza. Tena huu ni mtihani ambao shaitani alikwenda kumuomba Allah. Shetani anakuwa anamwambia Rabbi, nakuomba unipe nafasi ya pili, nipe nafasi nyingine, nataka nikamtie mja wako Ayubu mitihani. Allah akamwambia Ayubu, humuwezi, huyo ni mja wangu. Shetani akasema we nipe tu, mimi unammaliza dakika sifuri nyingi. Akamwambia haya, nenda. Shetani alipofika kakaa pahala kajikunja hivi, wafuasi wanamfuata, wanamuona Ibilisi amekaa pahala amenyongolea. Wakamuuliza, ma asabaka ya saidana, ni kitu gani kimekusibu wewe bwana wetu? Maana wanamuita bwana yule Ibilisi ndio bwana wa mashaitani wote, na hajafa huyo tokea Adam bado ana survive, ni jamaa linaharibu kila kukicha linaharibu. Akamwambia nimepata nafasi ya pili. Nafasi ya pili nimepata toka nimemtoa Adam peponi nikamteremsha duniani, sijapata chesi nyingine kama hiyo. Leo nimepata chesi ya kwenda kumtia Ayubu mitihani, nisaidieni kumtia Ayubu mitihani. Tunammaliza huyo. Wakaenda shaitani na kikosi chake wakafika kwenye zizi la Nabii Ayubu na kufugia wanyama wake mashambani. Shaitani akapuliza uchawi, mbuzi, ng'ombe, punda, sijui farasi, sijui nini, katika wanyama wale waliokuwa wanafugwa, kuku, bata, ndege mbalimbali, yani akawapulizia uchawi zizi lake lote.
Mazao yake yote yakapigwa uchawi, yakasinyaa, wanyama wakafa. Baada ya kupiga uchawi kwenye shamba lile na kuua wanyama, akamfuata Ayubu akamwambia Ayubu, wewe una taarifa? Sema hapana. Nini? Kwamba huko mashambani wanyama, mifugo yako yote imeharibika, mazao yako yameharibika. Nabii Ayubu akainua mikono juu akasema, alhamdulillahi alladhi a'tani thumma aghnani, namshukuru Allah aliyenipa wale mifugo akanijalia mazao, sasa amechukua yeye. Shetani kwanza akaguna, mifugo yote, hata upanic wewe unaweza kuku tu, kuku wako apotee. Jirani, mmeniibia kuku jamani, kuku wangu hajachelewa kuingia hata siku moja. Leo inakuwaje saa 12 hii hajafika, mmeiba kuku tu, kuku wako mmoja apotee. Utasema namshukuru Mungu wewe? Ama utasema umeshachukua kuku wangu akamle ama mtengeneze ushirikina? Nabii Ayubu akamwomba Allah akasema namshukuru yeye kwa kule kunipa wale wanyama, sasa amewachukua. Shetani akasema isiwe kesi. Akaenda nyumbani kwa ndugu yake Nabii Ayub, ambako watoto wake Nabii Ayubu, watoto Nabii Ayubu wako kule. Na shetani akaenda akatingisha dari, nyumba likadondoka, baba yao mdogo wakafa na watoto wa Nabii Ayubu wote wakafa. Kisha baada ya kufanya tukio hilo akamfuata Nabii Ayub akamwambia Ayub, watoto wako wamekufa, ndugu yako amekufa. Nabii Ayubu anasema alhamdulillahi alladhi a'tani thumma akhdhani, namshukuru Allah aliyenipa watoto, sasa amewachukua yeye. Shetani akasema huyu kiboko huyu, yaani mifugo kuisha, watoto nimeua. Hapana, ngoja kwanza nimfuate moja kwa moja. Shetani akampulizia uchawi. Alipompulizia uchawi Nabii Ayubu akarogeka. Na ndio maana Mtume anasema hakuna mchawi yeyote anayeweza kumroga mtu bila ridhaa ya Allah. Shaitani aliweza kumroga Ayub kwa sababu Allah aliridhia uchawi umkute Ayub ili iwe mtihani kwa Ayub, ionekane kweli atamkufuru Allah au hatamkufuru Allah. Lakini Nabii Ayubu hakufanya hivyo. Alikuwa na wake wawili, miongoni mwa wake zake mmoja anaitwa Rahma. Alikuwa na wake wawili. Nabii Ayubu akapigwa uchawi. Alikuwa nabii anaishi nyumbani kwake, akapigwa uchawi, akapigwa uchawi. Nabii Ayubu akaanza kutoka vidonda, yani tiba zinazokuja hazimsaidii. Nabii Ayubu akawa katika kusubiri, mara vile vidonda vikaanza kutoka damu, majimaji yale usaa, harufu ikaanza kutamaa mtaani. Shaitani aliyemroga akaja mtaani sasa, akapangisha naye hapo hapo, anakuja mtaani sasa, anaanza kushawishiwa, jamani, hivi mnaelewa kinachoendelea? Mbona kuna kitu kinanukanuka sana hapa? Kwa nini hapa? Bwana, sisi hatuwezi kuishi kwa amani bwana. Hatuli kwa amani bwana. Hatuli kwa amani bwana. Hatukai kwa amani. Kwa nini bwana? Twende tukamtoe mtu muda. Tukamtoe, kama hawana sehemu ya kumpeleka akatibiwe, basi waende naye popote kule. Lakini hapa mtaani sisi hatutaki uchafu, hatutaki harufu mbaya. Watu wakaona huyu jamaa anasema kweli, kumbe ni ibilisi yule kuja kuwashawishi binadamu. Wakaenda nyumbani kwa Ayubu, wakamtoa nyumbani kwake. Wallahi nakuambia, Nabii Ayubu akafukuzwa nyumbani kwake na wake zake wawili, watoto wameshakufa, mali hana, na nyumba yake anatolewa. Baada ya kutolewa, anakwenda jalalani, hana pa kukaa. Mke wake Mama Rahma anamfunga mume wake mgongoni na mbeleko, wanakwenda jalalani. Wewe unaweza kukaa jalalani wewe? Akakaa jalalani, wallahi nakuwa pia wakakaa pale. Wakakaa pale, bado hali sio nzuri. Ibilisi akatoka akaja kushawishi watu tena, bwana we, ule mzoga pale unazidi kusumbua, harufu mbaya, tuamuru mbwa zetu zikatafune ule mzoga pale, hatutaki uchafu. Jalalani tulifikiri kwamba akikaa huko jalalani bora, kumbe ndo harufu imezidi, bora tuamuru mbwa zetu zikamtafune yule. Wallahi mke wake mmoja Nabii Ayubu akaomba talaka, kasema bwana, mimi haya siyawezi, haya matatizo, kwani mimi nimekuja kuolewa vipi hapa? Kuna wale wanawake, yeye anafurahi gigi tu mume wake akiwa kwenye mambo mazuri. Yaani kuna mwanamke ananuna kisa mwanaume ajiandaa sherehe nzuri ya harusi. Wangu kweli? Yaani hujaolewa unaanza kununia sherehe. Sherehe yangu hata haijapendeza, watu hawajala, sijui watu walikuwa si wengi, sijui hamjaweka vitu vizuri, unanuna. Hujaolewa unaanza kununa. Sasa utakwenda kuvumilia njaa kwenye ndoa wewe?
Wakati sherehe ya harusi tu unainunia keti ilikuwa haijapendeza, ndo dhiki za ndoa utaziweza. Ndo wale wanawake akienda kwenye ndoa, mume wake akimridhisha kitandani, anasema mume wangu bebi, wewe hapo ndo umeweza. Siku asipomridhisha na wewe mwanaume suruali. Ndo wale wanawake akienda kwenye ndoa akishiba, anasema mume wangu asante. Siku kila na njaa, mume wangu wewe mwanaume bwege, huwezi kutafuta maisha, niache nende kwetu. Wako hawako wale. Kukosa subra, akaomba talaka, anaomba talaka akaachwa, akabaki Mama Rahma peke yake. Huyu mwanamke alikuwa na subira sana wallahi. Yaani wanawake wengi wanaweza kuiga tabia za wake wema, na hii ni usia wangu, tashabiha salihat. Dada yangu, iga tabia za wanawake wema wa zamani, walikuwa tabia nzuri sana, zinavutia. Sasa baada ya hapo wakafukuzwa jalalani. Walipofukuzwa na jana wakaenda jalalani, wakaenda msituni kule, wakaanza kuishi msituni. Mama Rahma akafika sehemu akamlaza mume wake pale, akawasha moto. Sasa ule moto alipouwasha, yale majivu ndo akawa anampaka. Asubuhi anampaka majivu mwili mzima. Unajua majivu yana asili ya kutibu vidonda eh? Kwa hiyo anampaka majivu, jioni anampaka, huku wadudu wanakuja wanatafuna mwili, chakula hamna, dhiki. Mama Rahma akaona isiwe kesi, akaja mjini, akawa analala msituni. Asubuhi anakuja mjini kutafuta kazi ya kuoshea watu nguo, kuosha nyumba, kusafisha watoto wa watu. Sasa Ibilisi siku moja akakutana na huyu mama, akamwambia, sikiliza, mimi ni shekhe natoka Damascus, nawahi kazi fulani huku, nimepata taarifa kwamba wewe mume wako anaumwa sana. Mimi ni shekhe mkubwa sana, naweza kumtibia mume wako. Hivyo kwa kuwa nitachelewa kuja, nenda kamwambia mume wako kuna vitu viwili tu akitumia anapona, na nitakuja kumtazama baada ya siku 3. Kamwambia mume wako anye kile kinyesi chake na akojoe, alafu ukoroge mkojo wake na kinyesi mpe anywe, akishakunywa atapona. Mama Rahma akaenda akamwambia mume wangu, nimekutana na shekhe amepiga kilembo takia mtoka hija. Akasemaje huyo shekhe? Shekhe amesema kinyesi chako na mkojo nikukorogee unywe utapona. Akamwambia mke wangu nimekutana na ibilisi, huyo shetani huyo, siwezi kufanya hivyo. Yaani mtu anaumwa na hataki kutibiwa. Wewe ukiambiwa kuna watu wakiwa na ukimwi wanaambia kunywa mkojo. Haki ya Mungu, kuna watu wa ajabu hii dunia. Eti mtu akiumwa ukimwi akinywa mkojo siku 21 anapona. Uongo! Unamsha mtu mkojo eti? Wewe unakunywa mkojo eti? Mshashika ukimwi unakunywa mkojo. Toka unakunywa siku 21 ushapona? Bado tiba za uongo, ubabaishaji. Kamwambia atumie kinyesi na mkojo. Nabii Ayubu akakataa, akamwambia wewe umekutana na Ibilisi. Sasa alivyoendelea kufanya kazi, ikafika hatua shaitani akaenda nyumbani kwa yule mama, akaenda kumshawishi mwenye nyumba, akamwambia sikiliza, huyu ni mke wa Ayubu. Ayubu ana virusi na huyu mke wake anavyo, msipokuwa makini ataambukiza watoto wenu, hafai huyu, mfukuzeni. Wale wakamfukuza, kapanda fitna tena. Sema mama alikuwa akifanya kibarua, anapata mkate anampelekea mume wake, akafukuzwa. Mama Rahma akawa hana cha kufanya. Mwisho ilibidi achukue nywele zake, alikuwa na nywele ndefu sana, kisa ni kipanga na gusagusa tu. Akakata nywele zake. Mama Rahma akazikata zile nywele, akaenda kuuza. Kuna watu zamani walikuwa na ugonjwa wa nywele, nywele kukatika sana, kwa hiyo akawa anaungwa zile nywele. Mama Rahma alikuwa na nywele ndefu zinafika mpaka mgongoni, akazikata zile nywele zake, akazikunja vizuri, akazisafisha, akaenda kuziuza, kama vile mnavyonunua nyinyi vile vinywele vya dukani vile. Kuna wale wanawake wa Kiafrika, yani mtu ana nywele vipande, mwanamke, sio makosa kuna nywele vipande, ndio Mungu alivyokuumba, vumilia. Sasa wewe unaachana na nywele vipande unakwenda kuunga rasta eti. Sasa yule akauza zile nywele zake, alipouza akampelekea mkate. Hiyo siku ambayo ameuza nywele akanunua mkate akapeleka, ndio siku ambayo Nabii Ayubu hata hawezi tena kufungua mdomo. Yaani nyama zote zishaliwa na wadudu wa mifupa, kulibaki kijinyama kidogo tu hapo kwenye ulimi hapa kidogo. Anapeleka mkate, anamlisha, mdomo haufunguki tena. Miaka 18 huyu mama anamuuguza mume wake na bado hakuna shifa. Mume wake hajapona, anazidi kuzorota kila siku. Miaka 18. Wallahi, Nabii Ayub akaweka ahadi akasema, mke wangu, umekata nywele zako, nywele zako nazipenda sana, nikipona nitakuchapa viboko 100 kwa kosa la kukata nywele bila ridhaa yangu.
Yaani mwanamume huyu yupo kitandani mahututi, bado anaongoza amri kwa mke wake, na mke wake anasema haina shida mume wangu, mimi nakuombea upone, adhabu yako utaipitisha. Mama Rahma akaendelea kusubiri. Siku moja anatoka kwenye mizunguko yake, miaka 18 Nabii Ayubu bado hajamkufuru Allah. Nabii Ayubu bado ulimi wake unamtaja Allah. Shaitani amefanya kila njia, miaka 18 mtu mahututi bado anamtaja Allah. Mpaka sasa Allah akamwambia Jibril, idhhab ila Ayub, nenda kwa Ayubu sasa. Jibril, nenda kamtibie. Jibril alikuja akamkuta Nabii Ayubu yuko peke yake, mke wake amekwenda kutafuta riziki. Akamtolea salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nabii Ayubu kimya, haitiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, akamtolea salamu kwa mara ya pili. Nabii Ayubu haitiki. Akamtolea salamu mara ya tatu. Jibril anamwamkia Nabii Ayub kwa mara ya tatu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nabii Ayubu akaitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mbona nimekusalimia mara tatu hujaitika bwana? Mimi rafiki yako, nimetumwa na Allah nije nikutibie, kwa nini huitikii salamu zangu? Akasema, wakati unanisalimia kuna mdudu alikuwa anakula nyama za ulimi wangu, uliponiamkia nilihisi anatafuna. Sasa ningefungua mdomo kuitikia salamu yako, ningemkimbiza yule mdudu pale, angekosa riziki ya kula leo. Ndiyo maana uliponisalimia nikakaa kimya, kwa sababu kuna kiumbe wa Allah alikuwa anapata riziki kupitia ulimi wangu. Wewe unaweza? Unaweza wewe? Mbu tu, mbu unamtengenezea baba ya Mungu. La ilaha. Yaani mbu unaweka chandarua isipende na rungu. Unakuja kupuliza rungu tia tia tia. Tena unapuliza rungu wenyewe wewe mwenyewe chafya nyingi cheke cheke cheke. Mbu akipita tu kibao, tena kibao chenyewe umemkosa mbu unajipiga mwenyewe. La ilaha. Hutaki hata mbu akung'ate. Nabii Ayubu akasema kuna mdudu funza alikuwa anakula nyama ya ulimi wangu. Nabii Ayubu akachota maji kwenye kisima, kile kisima kinaitwa kisima cha Nabii Ayubu mpaka sasa kipo Jordan. Akachota maji akamuosha, akampaka na akachukua mengine akampa akanywa. Nabii Ayubu akapona akarudi fit. Jibril akaondoka zake. Baada ya kuondoka Nabii Ayubu, sasa ikabidi afanye na yeye andeke sasa kwa mke wake. Nabii Ayubu akachukua bakora akakaa kwenye mti akakusanya vile viragaraga vyote vile mikeka mikeka akakusanya akatupilia mbali, akazima zima moto, akakaa juu ya mti ameinama namna hii. Mama Rahma anakuja anaangalia alipolala mume wake hakuna, mrago umetolewa, moto umezimwa, mume wake hayuko. Anaona kuna jamaa amekaa kwenye mti, hakusubiri kuuliza. Alikwenda akamshika mashati yule mwanamume, kamwambia mme wangu yuko wapi? We nani? Umemtoaje hapa? Umezima moto na sijakuta chochote. We nani? Mlete mme wangu, mpeleka wapi? Mwanamke akachachamaa, wivu, mapenzi. Alivyomwinua kichwa hivi akamwona Bi Ayubu, mashallah, ndevu zimenawiri. Akashtuka, wewe umepona? Akasema ndio, nimepona, nimepona, amekuja Jibril kunitibia. Allah, Mama Rahma akamwambia, unakumbuka uliniambia ukipona utanichapa viboko 100 eh? Aya, nichape sasa hivi tayari. Allah akamwambia Ayub, mke wako umeweka ahadi, kumbuka ahadi yako, lakini kusanya fimbo 100 kwenye nafasi hii. Yaani kata fimbo zitimie 100, alafu zote zifungashe kwa pamoja, alafu mpige tu mara moja pafu. Utakuwa umetimiza ahadi ya kumpiga mke wako fimbo 100 ulioahidi. Wewe unaweza kumwambia nipige? Yaani wewe unakuja kwa mume wako umeshika kiuno, nipige, nipige kama mwanaume, nipige kama unaweza. La ilaha Muhammadun, tumche Allah, subra, tuwe na subra na Allah atatusema inshallah. Kwa sasa tuendelee na dua yetu, tuingie katika dua.